Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Imelda Mtema. Hapa niko na msichana tuseme mrembo, lakini ana kitu chake kizuri ambacho ninaamini wewe mpenzi mtazamaji ukikisikiliza, kuna vitu ambavyo utajifunza, lakini kuna vitu ambavyo utaelewa, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo utaweza kuvihadisia au kuvisimulia kupitia msichana huyu. Niko naye hapa, ataenda kujielezea anaitwa nani, na hapo utaweza kujua nini kimefanya amekuja hapa Global TV Online. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Hanifa.
Hanifa nani?
Hassan Hamisi.
Hanifa, sababu kubwa ya kuita Global ni kwamba kwa sababu nimeona sherehe yako imefanyika na imefanywa kituoni, na nataka wapenzi watazamaji waelewe kwa nini sherehe yako wewe wenyewe wanaita usiku wa vyombo na ni kama ni kitchen party, kwa nini ilifanyika kituo kile cha kulelea watoto yatima cha
Kwa sababu mimi nimelelewa pale tangu niko mdogo mpaka nimekuwa. Yaani mimi mwenyewe nilipenda ifanyike kwa sababu pale ni nyumbani. Yaani pale ndo wamenilea mimi mpaka nimekuwa. Ni ina maana kwa nini nisiende kufanya sehemu nyingine nisifanyie pale? Nikaamua nifanyie pale nyumbani.
Na labda ulienda pale kwenye kile kituo ukiwa na umri gani? Ukiwa mdogo kabisa au ulikuwa na miaka mingapi?
Nilienda na miaka 9. Nikiwa mdogo.
Miaka 9 ukitokea wapi?
Kabla ya hapo sijaja pale, nilikuwa naishi kituo kingine. Nilizaliwa Mwananyamala. Mama yangu alivyonizaa mimi akafariki. Alivyofariki mama yangu ndo wakapigiwa simu pale kituoni nilipolelewa waende kunichukua hapo hospitali. Wakanilea, wakaenda kunichukua wakanilea mpaka na miaka 8, maana watoto na wakiwa wakubwa kidogo wanahamishwa. Wakanilea pale kinaitwa Mburahati cha masista. Nikaenda pale nikalelewa mpaka nimefikia miaka 8 ndo nikapelekwa Chakuama kituo hichi mpaka sasa hivi nikakua.
Unavyosema kwamba mama alikuzaa akafariki, na maana baada tu ya kukuzaa muda mfupi akafariki?
Ndio.
Na hakukuwa na ndugu zako au labda baba walikuwa wanajuana na mama wakaweza kuchukua na kuishi na wewe?
Hapana, kwa mimi ninavyojua walivyoniambia historia, haijulikani baba yuko wapi wala ndugu yangu yoyote upande wa mama au baba. Maana mimi walivyoniambia tu walinichukua mama yangu, haijulikani kama mama kweli alifariki au aliniacha pale hospitali. Mimi walikuja kunichukua tu masista wakanipeleka kituoni. Ila hivi nilivyokuwa mkubwa nikasema hapana, lazima nifuatilie hichi kitu mwenyewe, siwezi nikawaamini watu wengine. Nilienda mwenyewe kufuatilia, kweli wakasema mama yangu alifariki akaniacha pale, alivyojifungua akafariki, ndo masista wakaitwa waje kunichukua mimi, wakanilea. Na inavyosemekana baada ya hapo bibi mzaa mama alikuwa anakuja kunitembelea. Nilivyoanza kutambaa hakuonekana kuja, haijulikani alienda wapi ama alikuwa wapi. Mpaka sasa hivi na sijai kumuona ndugu yangu yoyote wala baba wala mama.
Na hao wanaosema kwamba bibi alikuwa anakuja kukutembelea walikuwa hawajui bibi anatokea wapi, labda anaishi wapi, kwa sababu mtu ukija pale kumtembelea mtoto si lazima waache kwamba unatokea wapi, unaishi wapi.
Walivyoniambia, maana wageni labda wakija wana kitabu chao. Sasa mpaka waanze kupekua, maana ni vitabu vingi, waanze kupekua nini. Waliniambia watafuatilia, ila nilivyoenda akasema hawajaona chochote wala hawajui bibi anatokea wapi, hawajui mpaka sasa hivi.
Na haukuweza kujua jina la mama ulivyoenda hospitali?
Hapana, sijajua.
Kwa hiyo Chakuama pale ulienda pale ukaanza kusoma, na ulivyosoma ulisoma wapi?
Nimesoma chekechea pale pale tulikuwa tunafundishwa, La kwanza hadi la saba tulikuwa nasoma Mwenge form 1 mpaka form 4 nisoma Salma Kikwete. Nilivyomaliza nikaenda kusoma chuo cha VETA, nikaenda kusomea food production. Nilivyomaliza nikaenda kufanya field hoteli iko hapo Mwenge Jamils. Nilivyomaliza nikapata cheti na Mungu akajalia ndo nikapata na mchumba.
Kwa mchumba ulikutana naye wapi sasa?
Mchumba maana pale kituoni tunaalikwaga sherehe labda maharusi. Sasa tulialikwa hiyo sehemu, ni familia inayofahamika pale kituoni na huyo mlezi anaotolea anawafahamu vizuri sana. Sasa tulienda kwenye hiyo harusi ya huyo ndugu yake, huyo mchumba wangu ndo akatokea kunipenda mimi. Alivyotokea kunipenda mimi, akamwambia mama yake kama nimempenda yule binti, hakuja kuniambia mimi kwanza. Hivyo mama yake ndo akaja kuongea na mlezi wangu alionilea. Nikamwambia hapana, siwezi, nikakubali kwa sababu mtu sijawahi kumuona wala simjui. Akaja nyumbani pale ndo akaletea posa, tukaongea, tukahadisiana historia yake na mimi hivyo.
Na yeye amekuhadithia historia kwamba na yeye ni mtoto yatima?
Hapana.
Yeye ana wazazi na ana watu, ana ndugu zake wote.
Ndio.
Sasa baada ya kuletwa posa na ukamuona mchumba mwenyewe?
Ndio, alikuja na yeye.
Baada ya kumuona roho yako ikaridhia?
Haikuridhia kwa sababu ni mara ya kwanza. Sikumkubalia hapo kwa sababu siwezi nikakubalia, simjui alivyo kiundani wala kinje. Ya hivyo maana uchumba wetu una miezi 9. Tukasema asubiri kwanza, walezi wenyewe walisema tusubiri kwanza tumfuatilie kama ana nia kweli na wewe ama vipi. Ya mpaka sasa hivi ndio.
Na walezi ni wa pale pale kituoni ambapo umelelewa mpaka ulipofika. Kwa maana kituoni umekaa takriban miaka 11.
Ndio.
Sasa kuhusiana na sherehe, wale wa kituoni ndio walihusika moja kwa moja kwenye sherehe wakaandaa kila kitu, au kuna watu wako wengine walezi wa nje ambao walijitokeza kwa namna moja nyingine kukusapoti, kukupendezesha kama ulivyopendeza vile?
Wote walezi wa pale na walezi wa nje wote wamekaa wakaongea kwa mimi ni mtoto kwa sababu yani wakakaa wakaongea, kwa nini tusimfanyie na yeye mtoto na yeye sherehe kama watoto wengine. Wakakaa wakaongea mpaka ikafikia hivyo.
Na wote wakakubaliana mfanye pale pale kituoni.
Ndio.
Na ukaridhika, kwa sababu unajua kuna wasichana wengine atataka angefanyiwa ukumbini, afanyiwe wapi. Kwa nini wewe ulizia moja kwa moja pale pale kituoni ambapo unaishi ndio ufanyiwe sherehe?
Mimi kama mimi binafsi kwanza nilifurahi walivyosema wanafanyia pale, kwa sababu pale ni nyumbani, kuna wenzangu wangependa waone na shughuli yangu. Nilifurahi sana hivyo yani.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmesikiliza historia fupi ya msichana Hanifa ambaye yeye amelelewa kwenye vituo vya watoto yatima, lakini cha kwanza alilelewa Mburahati, lakini karibia maisha yake mengi ameishi hapo Chakuama Sinza, na siku yake ambayo watu wanamuaga, wanasherekea, wengi wanasema kitchen party, wengine usiku wa vyombo, akaona ni bora afanyie pale pale kituoni. Lakini japo kufanya pale, ana watu ambao wamemsupport kwa kiasi kikubwa, na yeye afurahi, ajione kama vile wasichana wengine wanavyofanyiwa sherehe, na ili aende kwenda kuanza maisha yake vizuri. Basi tuenda kuzungumza na mtu ambaye alijitoa kinaga ubaga kusimamia sherehe ya binti huyu mwanzo mpaka mwisho. Dada, karibu katika ofisi za Global.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Maka Kumekucha.
Maka Kumekucha bwana, nasikia wewe ndio ulikuwa ni mmoja wa watu ambao waliandaa sherehe ya Hanifa. Nataka kujua umejuanaje na Hanifa?
Kile kituo ni cha marehemu bibi yangu, Mama Hadija, na mimi katika watoto ambao aliwalelea, alianza kuwalea, na mimi nilikuwa niko mle mle ndani.
Kwa hiyo na wewe uliishi kwenye kile kituo?
Niliishi, lakini mimi alikuwa ni bibi yangu. Shangazi yake na mamangu. Kwa hiyo waliponipa taarifa, nikaambiwa binti alikuwa anatamani na yeye angekuwa na wazazi, angefanyiwa sherehe. Kwa hiyo tukaungana na baadhi ya ndugu zangu Na wengine ambao ni wadhamini wa pale. Alhamdulillah tumefanikisha siku ya vyombo.
Kwa hiyo inamaanisha kumbe Hanifa umemjua tangu akiwa mdogo.
Yeah, nilikuwa nikienda namuona pale.
Na kwa wewe umeonaje hiyo siku ya Hanifa ilikuwaje, na kutokana na kujitoa vile kwa namna moja au nyingine kuweza kufanikisha kile kitu, kwa upande wako umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu na mimi pia sijui hatima yangu. Inawezekana hata leo nikafa, kesho kutwa na mimi pia na mimi watoto wangu watu watasimama kama nilivyoweza kusimama kwa mtoto wa mwenzangu. Kwa hiyo nimebidi nijitoe kwa hali yote. Ndio hivyo.
Unawaambiaje sasa watu wengine ambao mwingine anafikiri kujitoa ni kama kupoteza muda wake? Yani moyo wake unasubiri sana kuamua kujitoa. Unawaambiaje kwa kitendo ambacho umefanya kwa binti Hanifa, kwa sababu umefanya amefurahi, umefanya kutimiza ndoto yake na amekuwa na raha kama anavyosema mwenyewe, hakuna kitu ambacho amefurahi kama vile kile kitu kimefanyika pale kituoni na mambo yameenda vizuri.
Mimi labda niongee tu kwa ufupi. Waswahili wanasema hivi, wema ni akiba, ubaya ni akiba. Ukiwekeza hujapoteza. Kwa hiyo naamini hivi tumewekeza kwa Mungu. Kwa na sisi pia kwa watoto wetu pia Mungu atawalinda na atafika malengo yao vizuri tu.
Na mimi nakushukuru sana Maka kwa sababu umetenda jambo jema kwa Mungu, na maana na Mungu naye amekuandikia kitu ambacho umekifanya kwa Hanifa.
Amina, amin. Naomba watu wengine pia, vituo viko vingi, wanaposikia jambo kama hili wajitokeze wawafanyie watoto, nao pia wanatamani kufanyiwa kama wengine tunavyowafanyia watoto wetu.
Kwa hiyo harusi lini?
Inshallah tarehe 13 kesho kutwa, Ijumaa ya kesho kutwa. Kwa hiyo karibuni sana Chakuama mchana.
Asante.
Nashukuru sana, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wote walioweza kujitokeza na kunisaidia kufanikisha hivi, ikiwemo familia na wengine wote na walezi wa pale pale Chakuama.
Asante.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama mmeweza kusikia historia fupi ya Hanifa ambaye amelelewa kwenye kituo cha watoto yatima cha Chakuama, lakini pia ameona amepata mwenza na akaona basi sherehe zake zote azifanyie kwenye kile kituo cha watoto yatima. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na kaka Hussein. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Plus 255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.